Watu walikuwa kama inawakera huo ushindi. Nyie kwa upande wenu mna
Shida ipo. Yes, kwa majina kwanza, jina langu naitwa Nyambese Mwita Wambula, jina la ukoo, jina la dini Anuari Mwita Wambula, alimaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete la pwete, wache tuwela kwa msimuni mateso sasa basi wache tuenjoy. Ni kweli kikosi changu kimecheza vizuri, ila tarajio la mashabiki wengi huwa tuna mihemko ya mambo mazuri, yani tunatamani magoli mengi, lakini kwa sisi tunao yani labda niseme tu kwamba tunatofautiana hisia za matokeo ya kimchezo. Timu yetu sisi imetoka kucheza, unajua Azam sio wadogo, Azam ni wakubwa, na maana energy tulioitumia katika mchezo wa Azam ilikuwa ni nguvu, tuitumia nguvu kubwa sana. So wachezaji mi nadhani kwa kuperform hivi tumepata hata goli moja, tumepata pointi 3, naona ni muhimu sana kuliko kulaumu kwamba kwa nini tunakosa kushinda magoli 4, 5, 6 ngapi. Ila kutokana na ugeni wa kikosi chetu, yani kuna jambo moja ambalo mimi linanipa nguvu sana kwamba yani unasuka kikosi lakini kinakupa matokeo chanya.
Ndio matokeo ya moja moja, wakati wapinzani wenu wanapiga 3, 5, 6. Huoni kwamba endapo wakirejea nyie mtakuwa katika hatua mbaya?
Hii inamaanisha ni kwamba yani ingawa tunasuka kikosi tunacheza kama fainali kila mechi, na ndio maana tunaambulia kupata hata hilo goli moja. So kama ya kusema kwamba eti hao wakija kurejea labda wakashinda ngapi, 5 sijui ngapi, mimi nadhani Yanga msimu huu kila shabiki au mwanachama, mchezaji, yani kila mwana Yanga ana hamu kuona Yanga ni bingwa. So wachezaji wanapocheza, mimi na imani hata wao wanajua sisi mashabiki tunataka nini, tunataka ubingwa kwa msimu huu. Tunapopata lile goli moja, ina maana tushaona tatizo liko wapi. Najua baadaye litakaa sawa au tutaweza kufanya, itafanya hata mabadiliko. Kuna dirisha dogo linakuja. Kwa hiyo tuache pressure, tuache mihemko, kwanza kukosoa kosoa. Mashabiki tunageuka kuwa makocha. Kipindi Yanga inatangaza nafasi za makocha, ungeleta CV zako basi ukapewa ukocha kwa ajili ya kuinoa Yanga. Sisi tuache, tumwachie kazi kocha, yeye ndo anakaa na wachezaji kwenye mazoezi, anajua tatizo liko wapi. Hata kama itakuja wakati wa dirisha dogo ataangalia mimi nataka nini basi. Lakini kikosi ni kizuri, tunazika kwa kupata hili, ingawa asilimia ya watu wengi tunataka magoli mengi, kwamba mnaweza ukakuta mkaja mkakutana mkalingana pointi na wapinzani wenu. Sasa mkilingana pointi kweli hapo shida inakuja kwenye magoli. Ndio maana mimi naiombea timu yangu na waombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awabariki, awape nguvu, awape nia ya ushindani, wanakutambua kwamba tunapambana na timu nyingi sana. Yanga inapocheza inashindana na timu nyingi sana, unaona. So basi mimi na imani kikosi kitakaa vizuri, inshallah tutashinda hizo 5, 6, 7 ngapi.
Vipi kuhusu Sapong?
Sapong ni mchezaji mzuri ila tarajio sisi tunaloangalia ni magoli. Watu wengi wanataka magoli, lakini mchezaji mzuri anaonekana ni kweli ana fight, unaona, lakini ndio hivyo, nafasi tu za ushindi wa kupata magoli mengi ndio nadhani nadra, kwa sababu na wale tunaocheza nao na wenyewe wanataka ushindi, na uwezo kumruhusu tu mtu tunamwangalia tu akufunge. So tutakaa tu sawa, watu tuwe na subra na kikosi chetu. Mwenyezi Mungu na imani kabisa msimu huu. Ndio maana nimebadilisha kauli ile ya acha ituue, nimesema kwamba mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you ya.
DX Cross.